Roho Mtakatifu anafunuliwa ni mwema. Hiyo ni sifa nyingine tena ya kiungu ya Roho Mtakatifu. Swala la kuwa mwema ni sifa ambayo tunaiona kwa Baba, ni sifa ambayo tunaiona kwa Mwana na hata kwa Roho Mtakatifu. Sasa ukiangalia Baba anavyofunuliwa, Yakobo sura ya 1 mstari wa 17, Biblia inasema kila kutoa kuliko kwema, zingatia hiyo neno, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Kwa hivyo Baba ni mwema, ndio maana anasema kila kilicho chema kinatoka kwake, maana yeye ni mwema. Hata Yesu Kristo ni mwema. Alipokuwa hapa duniani, mwalimu mmoja wa sheria akamwendea, alafu anapomuongelesha anamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kuulisi uzima wa milele? Wanadamu wote tunafahamu ya kwamba Yesu ni mwema kwa sababu Yesu alikuja kumfunua Baba. Wema wake aliyotufunulia tunafahamu juu ya Baba alivyo mwema. Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Mwema ni mmoja tu, naye ni Mungu. Hapa haimaanishi kwamba Yesu alikuwa anasema yeye si mwema. Unajua, Yesu anafunuliwa kwa sifa ya unyenyekevu, na katika kutenda kwake kote anaelekeza utukufu kwa Mungu. Kwa hivyo anatuonyesha sisi wanadamu katika ubinadamu wetu hakuna wema wowote ndani yetu. Ndio maana anasema Mungu peke yake ndiye ana sifa ya kuwa mwema. Sasa yeye kama mwema, Baba mwema na Roho Mtakatifu pia ni mwema. Na kwa sifa yake tu hiyo ya kuwa mwema inatufanya tufahamu ya kwamba yeye ni nafsi. Nehemia sura ya 9 mstari wa 20, Biblia inasema ukawapa na Roho wako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao, tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Kwa hivyo Biblia inatufunulia ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, kwa sababu amefunuliwa kwa sifa hiyo ya nafsi ya kuwa mwema. Kama ambavyo Baba ni mwema, kama ambavyo Mwana ni mwema, na yeye Roho Mtakatifu pia na yeye ni mwema pia. Kwa hivyo hizo ni sifa za msingi ambazo Biblia inafunua zinazotuonyesha tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi.